Mwaka huu tumepokea mvua za El Nino ambazo zilianza mwezi Novemba mwaka jana, lakini zimekwenda mpaka sasa zinaendelea. Na mvua hizi sio Ulanga peke yake, ni nchi nzima. Ndio maana unasikia Rukwa madaraja yamevunjika, unasikia Arusha kuna shida, unasikia Mbeya mlima umeporomoka. Lakini kwa Ulanga mwezi Februari liliondoka daraja pale Micha Mwaya. Daraja lile tukaenda kuangalia, tukakuta liliondoka kwa sababu ya mafuriko. Tukapeleka daraja la chuma kwa dharura. Tumejenga lile daraja kwa muda wa wiki mbili na sasa hivi hakuna shida ya daraja pale Ulanga. Kwa hiyo TANROADS tuko active. Malinyi kumetokea shida kubwa. Mji wote wa Malinyi umezungukwa na maji. Mlimba kadhalika. Mji wote kule Masagati na Uchindule kule kote kumezungukwa na maji. Kwa hiyo tuelewe tu kwamba mvua za mwaka huu ni mvua kubwa zilizozidi kiasi, kwa sababu shida sio mvua, ni mvua ambazo zinazidi wastani, na tulitahadharishwa kwamba kuna mvua za El Nino. Waziri mkuu amekuja, kama mnaweza kushuhudia hata jana juzi, helikopta zimekwenda pale Ifakara kuokoa watu. Si kwa jana, Ifakara yote imezungukwa maji, yote pale Ifakara pale. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba mwaka huu mvua nyingi za kuzidi kiasi, lakini waziri mkuu alifika kwenye maafa akasema tuhakikishe tufanye matengenezo ya dharura kwenye yale maeneo korofi ambayo yaweza kupitika. Tumeanza kufanya matengenezo hayo, tumefanya Mlimba, tumefanya Malinyi, tumefanya Ulanga. Tarehe 20 tumepokea Mwenge wa Uhuru, tumekimbiza halmashauri zote za mji wa Morogoro, na kesho naenda kukabidhi wilaya ya mkoa wa Pwani kesho tarehe 29. Halmashauri zote mwenge umepita. Kwa hiyo wakandarasi wote wako barabarani, barabara zote za mkoa wa Morogoro zote zina wakandarasi, na wakandarasi wako site wanafanya kazi, na ndio maana mnaona mpaka sasa hivi kusingekuwa kumefanyika matengenezo yoyote mpaka leo Ulanga, hata huyo mbunge asingeweza kufika Morogoro. Angepita wapi? Angepita kwenye barabara hizi ambazo tunatengeneza. Kwa hiyo wananchi wanapita, lakini mvua ni nyingi, lakini tunapambana nazo, tunatengeneza kwa dharura. Matengenezo makubwa tunafanya baada ya mvua kuisha. Sasa hivi huwezi kupeleka changarawe kuanza kushindilia, huwezi kushindilia wakati udongo wote umeloa maji. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi ni dharura tu ili magari yaweze kupita, na ndicho ambacho tunafanya. Kwa hiyo wananchi wawe watulivu, TANROADS tunachukua hatua na wakandarasi tumeshakubaliana. Hivi ninavyoongea kule Ulanga na Lupiro wakandarasi wanafanya kazi. Leo mngekuwa site mngeona kule. Nimpigie mkandarasi leo hapa, vifaa vyote baada ya mwenge tu kupita, mageda yote yameanza kufanya kazi kule. Leo yako kule kuanzia jana. Kwa hiyo kazi inafanya, lakini tumekubaliana na mkandarasi. Mkandarasi ambaye hatakuwa na uwezo tunamuondoa, kwa sababu hii ni dharura, na wakandarasi wachukulie kazi kama dharura. Kwa hiyo tumepata pia maafa mengi kwa mkoa wa Morogoro, kuanzia Mvomero madaraja yaliondoka, tumerudishia. Kama mlisikia kule Bwage tumerudishia daraja. Tena ilikuwa ni njia ambayo tunapokea mwenge kutokea mkoa wa Tanga. Daraja hivi ninavyoongea jana mpaka leo hii mimi nimepita pale Ngerengere, daraja limeoshwa. Nimeingia pale jana saa 12 nakuta maji yako juu kabisa, halionekani daraja. Mpaka sasa hivi napiga simu, daraja lile maji yako juu halionekani. Kwa hiyo tunasubiri maji yapungue ili tuchukue hatua tutengeneze. Kwa hiyo Matengenezo ya TANROADS tunafanya ni mkoa mzima, sio wilaya moja, ni mkoa mzima. Ndio maana leo tuko Ngerengere, jana ilikuwa Mvuha, tuko Mvomero, kule Kikeo hakupitiki, mlima umeporomoka kule. Sasa mkandarasi tumemwambia apeleke mitambo aende apambane na mlima kule umeporomoka, ibidi kutoa kifusi chote ili walau tupate njia magari ya kupita Kikeo, njia ya Sanga Sanga kwenda Langali Kikeo. Hiyo ni wilaya ya Mvomero. Lakini Gairo kuna madaraja kule, maji yakijaa huwezi kuvuka, lakini tunafanya jitihada tumepita. Na ndio maana kutokana na matengenezo hayo, ndio maana hata Mwenge tumeupokea na tumeukimbiza mkoa wote wa Morogoro na umepita. Kesho nakabidhi mkoa wa Pwani. Kwa hiyo sio kwamba tumekaa, tunafanya kazi na tunaendelea na jitihada. Baada ya hizi mvua matengenezo makubwa tutafanya. Nafikiri hiyo ndio ambayo nitaka niwaambie kwamba mafuriko ni kweli, ni mvua ni nyingi, tuwe tulivu, lakini unasikia mara simuona kwenye mitandao, mara Dumila shimo limetokea, mara Mikumi karavati limedidimia. Juzi limedidimia karavati pale Mikumi, tumekwenda kurekebisha, tumefanya usiku mpaka saa 9 usiku tumefungua njia. Kwa hiyo sio kwamba tumekaa, tuko kazini, tunafanya kazi. Ni kwamba tu mvua ni nyingi, wananchi wawe tulivu, tutavuka. Hizi mvua ni nyingi na tunaendelea kufanya kazi. Mkandarasi anasema ana greda, ana excavator, ana matipa 10, ana hiki na hiki na hiki. Si kama nipata. Anavipata wapi? Sio jukumu langu mimi. Mimi ninachotaka vifaa viwe site vinafanya kazi. Sasa kama wao wamekaa huko wamekubaliana kukodishana mitambo, mimi ninachotaka vifaa vifanye kazi. Na ndio maana nikasema mitambo mkandarasi alikuwa ameshaweka, magreda yako pale Lupiro, lakini tulisema huwezi kuingiza greda saa hizi, mvua zinanyesha, utafunga njia. Nadhani hapo mkunielewa. Lakini jukumu la vifaa wamekodishiana huko si jukumu langu. Mimi ninachotaka jukumu langu ni kazi. Yeye amepata wapi mitambo ni yeye. Mkataba niliosaini mimi ni wa mimi na mkandarasi. Wapi anapata vifaa ni yeye.